Habari Tanzania, ni mimi yule yule Lucy Komba, host wako kutoka Poyaga Online TV. Naitwa Lucy Komba, ni mzaliwa wa Tanzania, lakini nimehamia Denmark. Kwa hiyo sasa hivi naishi Denmark hapa na mume wangu. Leo nimekuja kumtembelea Elizabeth Lisa. Ni Mtanzania ambaye amefunga ndoa na Mdenishi anaitwa Yani. Kwa hiyo leo nimekuja kuwatembelea na tutajua mengi kutoka kwao. Asante sana na karibuni. Nimefika.
Karibu.
Hello, asante. Karibu Denmark.
Hej Lucy, og velkommen til.
Hi, Andy. Yeah, tak.
Det var godt, I kunne komme.
Yeah. Tak for inviting mig.
Altid en fornøjelse.
Yeah. How do you feel to get married with this very beautiful African woman?
I feel like a very lucky man.
Yeah.
Yeah. With this temper.
Do I have
Yeah, yes you have.
What temper? Fighting.
But that's not, that's just Lisa and her temper.
Okay. How many times have you been to Africa?
I've been to Africa 3 times.
Okay. Which place do you like most in Africa?
That would be Dar es Salaam. And Zanzibar too.
Dar es and Zanzibar. Always.
so many kids you want to have?
What you didn't like in Africa?
Perhaps, now I think about it, maybe the time schedule in Africa, maybe I have to get used to when you are invited to a wedding at 6 o'clock and you can't get your wife ready, and you arrive at 9 o'clock and you feel very embarrassed, and you find out that only half the guest has arrived at 9 o'clock.
Oh. Huh? Mm. Yeah. Yeah. So
That all helps to get used to.
2 hours later, we said 2, 3 hours.
No, that was 3 hours later, and that was even too early. Yeah.
That's African time.
Yeah.
You need to get used with.
And I remember we went to that wedding, and then he wanted to go toilet.
Yeah, that's another problem.
Okay.
Oh, she found a problem.
And he went toilet, and he came back and said, "No, I can't stay.
Yeah.
I'm going home."
Okay. Okay.
Why?
Why?
Because it's the toilet in you need to sit.
Not a European toilet.
Yeah, not European, the African.
The toilet where you have the hole in the ground and you have 2 places you put your feet and you sit down.
Yeah.
Ah,
Not the one.
Ah.
vile vyoo vya kuchuchumaa?
Sio vile vya kukaa, vile vya kuchuchumaa kabisa vile.
Ah, vile huku hamna.
Eh,
Sijawahi kuona Denmark.
sasa kule si alienda Tanzania, kwenda kule kaingia chooni, he, mimi nikojoe hapa, japokuwa anasimama akasema mimi nikojoe hapa, akaja
Choo cha kuchuchumaa. Ukumbi gani huo? Mbona maukumbi yanakuwa yanatakiwa yawe yame, mi naona kumbi nyingi za masherehe sherehe vyoo vinakuwa vya kukaa.
sio sijui ilikuwa ukumbi gani ulikuwa Sinza,
Okay, usiuseme.
hata siukumbuki, hata siukumbuki.
Okay.
Akaondoka haraka haraka, akasema siwezi kukaa.
Oh.
Kwa hiyo akaniacha peke yangu, nikaendelea na harusi.
Kwa hiyo aliondoka, ya ilibidi aende kwa sababu anataka kujisaidia afu choo kama kile.
Aliondoka akasema siwezi kukaa. Akasema hata alipokuwa hata mkojo tu umeisha mpaka niende nyumbani, siwezi kukaa. Akaondoka.
Ah, jamani, shemeji yangu ameenda akakutana na choo cha kuchuchumaa. Sasa hawaelewi. Do you think it's very hard for the couple with different culture to live together?
No, I think you just have to be large sometimes to ignore the difference and accept there is some, and you can't do anything about them. It's not the culture that does it. I think it's the temper, and I don't think that has anything to do with us being black or white. I think the two of us, we have a bit different temper, and that might be good, perhaps.
No. Yeah.
Some of us are hot-tempered,
Yeah.
Yeah, but I'm too much trouble.
Yeah, I know.
Nah, she's not.
Very trouble.
You need to calm down.
No.
Very trouble.
What?
And when I'm getting angry, too hard.
Takes a
Okay.
But he's yeah, but he's nice.
long time to get good again.
He's the one. He's the guy like if he get angry,
Mm.
he just yelling what he want to yelling, and I don't like when he's yelling because that the word is coming from his mouth.
Mm. Mm.
You feel like you feel like you want to tell him it's over.
As usual. Okay.
Yeah, sometimes you feel like it's you say I'm tired. I think I'm done.
Yeah. Then you need to get used.
Yeah, because he has very bad words.
Yeah, but the very important thing, very, very important things, he love you.
I don't touch me. I need to say this.
That's a very important thing.
Yeah, he do, but the world is very bad also.
Love. Yeah.
Because I have bad words too in this mouth.
But
If and he's the one, no, I can't take it.
then you need to take them out.
I can't take it because he keep things inside. And he's very bad because he can think maybe he say it's true, maybe he don't love me.
Yeah.
Maybe he say the truth, you know?
Yeah.
For me, I just if even he say I hate you, you coming here in no.
Beat, beat her. African people, they beat their wife. Stop. So you need to stop. Don't do this. Just punish you.
If I will know that if he slap me.
Do you cook, Jan?
Yes, I cook, but unfortunately not for Lisa because
Not African food.
No.
not African food. I will learn it along the way, I think.
But which African food do you like?
I think it's called chicken masala, is that correct?
Chicken masala.
No?
That is not African food.
Is not? Okay, then I'm very sorry. That's what you cooked for me.
Not ugali. I didn't cook pilau for you. I didn't cook ugali for you.
Pilau.
Okay.
I didn't cook chapati.
Then I'm very sorry to say the ugali thing is not my kind of food. Unless there's a very good sauce with it.
Yeah, very good sauce, yeah.
Yeah, good. If there's sauce, ugali is very nice.
Then it's very nice.
Yeah.
But without sauce, no nice. It's because there is no salt.
No.
There is many people they say no salt, no tasty.
No salt. No. Yeah.
He like everything to eat.
Okay, that's good.
Everything.
Yeah.
If you give me ugali, he don't like it.
Ugali and everything. Nah,
But if you cook with a nice stew, he eat it.
No problem.
no problem.
Everything I like.
Everything. If you give him bowls, he like it. He eat it.
He likes it.
I haven't tried that yet, but we'll see.
Yeah.
But don't mix cinnamon and meat.
Nah,
I haven't got used to that yet. Cinnamon and meat is...
my husband also, I don't think he likes cinnamon. He's smelling. But what do you like to do in your free time?
I think it's
There's not a lot of free time with Lisa and the kids around, but I enjoy watching series. I'm a, what we call a sofa potato. You sit and watch series and watch movies and...
like to watch movie series whole day, whole night.
Yeah. Okay.
Problem.
Sometimes we forget a wife if he's sleeping in the room.
Yeah.
Sleeping when I watch series? Nah.
Yeah. Mm-hmm.
If you go black, you will never go back. What do you say about this saying?
I've said it myself sometime. I've said that sentence too to some of my friends, because if you've been with Lisa, who would want to go white again?
You accept? No.
But no, I will never go back again. Now it's only black.
Yeah.
Never go back.
That's good. That's good. Okay. Unaonaje utamaduni za Wadenishi na tamaduni zetu kule Afrika?
Ngumu.
Mm?
Ni ngumu sana. Najaribu lakini ngumu sana. Labda nikiwa naendelea kukaa nitazoea. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana, ni kusema ukweli.
Ni ngumu. Ila mi na imani utazoea.
Inanipa shida sana.
Wote tumezoea, tumetoka huko huko na mpaka sasa tumezoea.
Inanipa shida. Mpaka saa nyingine najifeel kwamba labda ni mchoyo, ni mbinafsi, lakini ni jinsi wao walivyo.
Mm. Mm. Walivyo.
Yaani unajua kama culture zao ukisema kama ukiwa labda umemwita mtu aje, labda au mtu amesema oh, tunakuja kukutembelea sijui nini nini, inabidi uulize kwanza, yani anakuja kula.
Mm. Mm.
Maana ajue, maana mchana hakupikwi. Oh, ni kazi ya mikate ni nini hivyo.
Ah, ah. Eh,
Jioni kula kosa kuna mbili. Mi ikishafika saa 1 mi nasikia njaa tena.
mm. Eh, inabidi uingie jikoni tena.
Sasa unakuta uingie tena jikoni. Yaani kwamba yani unawaza ukimuita mtu unaanzaje, yani kumwambia kwamba chakula inakuwaje, utakuja kula.
Je, utakuja kula?
Na kama ni mchana asije mchana, bora aje na chakula cha bora aje jioni, kwa sababu jioni ndo tutakuta tumekula, tutamwekea share yake.
Na mm. Eh,
Anasema sio anakuja mchana hakuna chakula.
utampa mkate wewe, unachokula si ndo naye atakula.
Sasa unajua mimi sikuzoea hivyo.
Eh, lakini
Unazoea mtu anakuja nyumbani, mnapika chakula heavily. Au mtu akija huwezi kusema labda anakuja alale. Alale anzie wapi? Anaanzia wapi kulala yani? Mama umekuja kutembea, rudi kwenu.
rudi kwenu.
Sasa unaanza kama vile unamfukuza mtu yani.
Eh, haki ya Mungu.
Yaani kuna vitu vingine vingi tu lakini inabidi tu uende navyo tu hivyo hivyo.
Lakini hivyo hivyo utazoea, utazoea.
Lakini vinanishinda, lakini nahisi nitazoea.
Baada ya mwaka mmoja miwili tayari na wewe utakuwa mtaalamu wa kuuliza, je, Lucy unakuja kula? Lakini vipi kuhusu hali ya hewa ya Denmark na kutoka kwetu Afrika?
Hali ya daa ni tamu.
Mm.
Asikwambie mtu.
Mm. Huku baridi zinabadilikana badilika.
Baridi.
Summer time, lakini mna watu wanavaa majacket sometimes.
Eh. Yaani ni baridi hatari, hapana. Yaani jua lake limepotea dakika 2, limepotea dakika 1, limeshakuja. Yaani saa nyingine natamani ile hali ya huku ndo ikaenda da, alafu ile hali ya da ikaja huku, wangejuta.
Nyadaa ikaja huku. Huku Denmark wanaume wa Kidenishi wanaingia jikoni, wanapikia wake zao, wanapikia Wadenishi, wanapika yani kwa familia. Lakini kule kwetu Afrika wanaume wa Kitanzania wanapikiwa na wake zao. Sasa wewe unawaambia nini? Waendelee kupikiwa na wake zao au wabadilike na wenyewe wanapika?
Siku moja moja wafanye jamani hivyo. Wanawake kidogo nao tunabidi tutulie, tu relax, mwanaume apike, hivyo inaenda hivyo, lakini sasa kila siku
Hebu waambie basi. Waambie nyewe wanaume wa Kiafrika mwingie jikoni basi, na kamerameni yuko hapa naye anasikia.
mpike jamani. Kidogo mpikie wake zenu, hata wakae kidogo kwenye kochi wametulia, bebi anapika, lakini sio mnasubiria mwanamke tu ndo apike muda wote.
Apike.
Umetoka huko, inawezekana hata umetoka kudanga, alafu unakuja mke wako anakupiga mabusu na nini, karibu mume wangu na maji ya moto umewekewa, kumbe amna mmoja mbili. Kalisheni siku ya weekend, kaeni mwapikie kidogo na nyewe wake zenu.
Wekeza.
Tena wanaume wanajua kupika kama nini.
Aya, Lisa kesha waambia hapo mpike wanaume wa Kiafrika.
Wapike bana.
Sasa umeonjaje mapenzi ya kizungu unayonaje?
Mapenzi matamu asikwambie mtu. Kero zipo kama kawaida kwenye ndoa kibinadamu, lakini haya mapenzi matamu, yaani kwanza, yani unabembelezwa, yaani unajua ile kwamba nimekosea mimi, lakini yeye ndo ataomba msamaha.
Eh, kama kawaida kibinadamu. Mm. Mm. Hata
Subiria kwa mwanaume wa Kiafrika.
Mfano ikitokea ukaachana na mume wako, utarudi tena kwa wazungu wengine au utarudi kwa Afrika?
Divorce is not an option.
So never go back.
Na,
You keep the Mzungu.
na,
Lakini imetokea.
Mzungu is one of the few words I knew.
yeah.
Yani imetokea, yani kwamba labda siko tena na mume wangu. Yani imetokea.
Mm, mm,
Mimi napenda ngozi nyeupe.
yeah,
Yani ngozi nyeupe kwangu ziko kama kwenye damu kusema ukweli.
ni kweli.
Kwa hiyo yani Afrika hapana. Sio kwamba siwapendi.
Mm,
Napenda. Yani kama labda nimeachana naye tupigane tu, yani tumalizane tu, hiyo kimeisha basi.
mm, mm, mm.
Lakini kusema kuwa tuoane sio na nini, hapana.
Muishi pamoja mwanze maisha, hapana.
Kama wanavyosema wababu zetu, tabaki hivi na hivi vibabu vyetu. Mi kwanza sio mpenzi wa vijana kusema ukweli. Hata nikiwa nao wazungu sio mpenzi wa vijana.
Mm, upendi vijana.
Kidogo haya amenipita age. Yaani ile ubembelezwaji yani.
Ah, ndo unavyofurahia.
Oh, mwanaume wa kikaka atakubembelezaje?
Vijana vijana wataki.
Hata kama ni mzungu huyo kijana, mnaanzaje hayo mambo? Hakuna, atakubembeleza of course, wanajua kubembeleza, ila Ni wa wepesi sana wa ku give up.
Yeah, ni kweli.
Japokuwa wapo, sio kwamba ni wote, wapo ila mimi binafsi yangu napenda kidogo ambaye ameenda age.
Ni kweli wapo.
Nitabaki tu kama Watanzania wanavyosema na vibabu vya kizungu, nitabaki navyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kwa raha zako.
Kwa raha zangu nitabaki navyo hivyo hivyo tu.
Asante Dalisa, asante kwa kutukaribisha kwako, asante kwa kufanya interview na mimi.
Huku siondoke.
Thank you very much, Yani. I'm very, very, very happy and I appreciate your time and to invite us to your place.
You're always welcome.
Yeah, thank you very much.
Always welcome.
So,
You some bread, not for food.
What?
wow. Mila na tamaduni za Kidenishi, ukiwa na sahani yako hapa, hata kama vyakula mikate imejaa pale, kwanza unachukua mmoja unakula, alafu baadaye umeshashiba au hujashiba ndo unachukua mwingine. Kama umeshiba mzani unaacha. Sasa mimi nimefanya Kiafrika zaidi, nimechukua yote miwili. Lakini nilikuwa nataka tu kuwaonyesha brownie bread, ndio maana nimechukua yote miwili. Lakini kawaida unachukua mmoja kwanza unakula, alafu ndo unachukua mwingine. Naitwa Lucy Komba, ni mzaliwa wa Tanzania, lakini nimehamia Denmark. Kwa hiyo sasa hivi naishi Denmark hapa na mume wangu.